Taarifa zinaeleza kwamba golikipa Mohamed Kamara raia wa Sierra Leone anatarajia kuweza kutua Tanzania mwanzoni kabisa mwa msimu ujao kabisa mapema katika mwezi Julai kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Singida Black Stars ambao hao wameweza kuwasiliana naye na kuweza kufanya namna gani ambavyo itakuwa virahisi kabisa kuweza kumalizana naye katika swala zima la kuweza kumsajili kama golikipa wao mpya, ambapo klabu ya Singida Black Stars ina nia dhahiri ya kuweza kuipata saini yake. Mohamed Nabilie Kamara alizaliwa Aprili 29 mwaka 1999, ana umri wa miaka 25, ambapo alizaliwa katika maeneo ya kambi ya huko Sierra Leone. Ni golikipa anatumia mguu wa kulia pia. Kwa sasa klabu yake anayoitumikia ni klabu ya Horoya na alijiunga Julai 1, 2022, ambapo kwa taarifa nilizozipata klabu ya Horoya haina mpango wa kuweza kuendelea naye kwa msimu ujao. Kwa hivyo basi na wao klabu hiyo inajaribu kutafuta golikipa mpya ambaye watatumika katika michuano mingine, ambapo sasa mkataba unaisha Juni tarehe 30 Juni ya mwaka 2024. Kwa hivyo basi atakuwa ni mchezaji huru kabisa na itakuwa ni vibesi kuja kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Amepita katika vilabu vya FC Johansen 2017, baadaye akaenda Eastern and Lions mwaka 2019, ndipo baadaye 2022 ajiunga katika klabu ya Horoya AC na ndipo anapotumika, ambapo tayari mkataba wake upo ukingoni kabisa ile Juni tarehe 30 2024. Basi sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul, nitaka niweze kujuza kuhusiana na taarifa hizi za golikipa huyu ambaye tutegemee kumuona ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu ujao akikiwasha. Kumbuka klabu ya Black Stars inajaribu kutengeneza kikosi kipya ikiwa imekuja na nguvu mpya, huku ikiwinda wachezaji mbalimbali ili kusudi kuleta ushindani katika michuano hii ya Bongo. Kumbuka na wao wametaka rasmi kuweza kuingia rasmi. Kumbuka klabu hiyo hapo awali ilikuwa inafahamika kama Ihefu na kwa sasa wamebadilisha jina kama Singida Black Stars na wanakwenda kufanya vitu vizuri ambavyo kwa msimu ujao tegemee kuviona kutokana na ile wamejipanga. Hadi hivi sasa wamesha wasiliana na baadhi ya wachezaji akiwemo Victoria Debaya na wameshafanya namna gani ya kuleta makocha, ambapo hadi hivi sasa wamekwisha kutambulisha Patrick Aussems kama kocha mkuu na wamemleta kocha pia wa magolikipa pia na kocha wa viungo wamekwisha kuwatua hapo ili kusudi kuweka mambo yaweze kuwa sawa. Basi hizi ndizo taarifa kuhusiana na golikipa huyu ambaye tutegemea kumuona kwa msimu ujao akikipiga pale Singida Black Stars.